Katika episode namba 4 tulipoishia ndipo tunapoanzia. Nadhani tunakumbuka kuwa maaskari wamekuja hapa kwa ajili ya kumkamata Elishaba, lakini bado hawana uthibitisho kamili kama Elishaba ni muuaji ama la. Karibu katika mzigo wetu safi kabisa ambao unaenda kwa jina la Between Us, na hii ni episode namba 4. Lakini nikuombe kitu kimoja tu mtu wangu, hakikisha kuwa una subscribe, una comment pamoja na kulike. Pia ningependa kuwaomba mwende mkanifollow katika mitandao mingine ya kijamii, yani mfano kama Instagram natumia Rama Mtanzania kama tu unavyoona hapo. Akaunti yetu bado ni changa kabisa, kwa hiyo ningependa kuwaomba mashabiki zangu msisahau tu kwenda kunifollow. Anyway, sasa alichokifanya CID akamwomba Elishaba aweze kwenda kuleta nguo zake ili wazikague. Kwa hiyo akamwambia afisa kwamba waongozane na Elishaba ili wakalilete hilo begi la nguo. Basi Elishaba na Afande wakaelekea chumbani kwa ajili ya kulifuata begi. Hapa kila mmoja akawa amebaki amesikilizia, lakini hawakuchukua muda wakawa wamerudi. Na hapa Afande ndio alikuwa amebeba yale mabegi, yalikuwa ni shangazi kaja sijui na nini hicho. Sasa Afande akaanza kukagua zile nguo kwa kutoa moja baada ya nyingine. Sasa katika kutoa zile nguo si ndo akazishika zile nguo ambazo zimetumika kwenye mauaji. Hai, hili ni tatizo. Lakini hapa kwa upande wa Elishaba hakuna kabisa anachokijua na wala hajui kabisa kama nguo zake zilishawahi kutendeka kwa ajili ya mauaji. Kwa wakati huo Yusufu anapiga jicho tu, yani anajua kabisa hizi nguo ndo zilizotendeka kwa ajili ya mauaji. Afande ikabidi azisogeze zile nguo kwa CID. Wakati huo Elishaba anamtizama sana Fredi, na CID alivyozichukua zile nguo kuzitazama akaprove kabisa hizi ni zenyewe. Yani kila akijaribu kuzifananisha za kwenye tukio na hizi, ni zenyewe. Hapa CID akasema kwamba Elishaba upo chini ya ulinzi kwa kifo cha Mariam Menu. Hey, hapa Elishaba mapigo ya mbio akaenda moyo. Wakati huo Afande ameambiwa tayari amkamate, lakini anadai kwamba hakuna anachokifahamu wala anachokijua. Elishaba aliapa na kuapa, lakini haikufanya kazi. Wakamkamata na kumpeleka kituoni. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Moja kwa moja tunatupa mpaka kwenye huu mtaa, lakini tunamwona Katari akiwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, yani kana kwamba kuna jambo anataka kulifanya. Mara kuna kisanduku kidogo akakitoa akawa amekiweka hapa juu. Basi akaangalia huku na kule akiwa ni mtu mwenye wasiwasi kama kuna mtu anamtizama. Alipogundua hakuna mtu akakifungua. Ile anatoa hivi, kulikuwa kuna bastola bana. Na hii ndo ile bastola aliyotumia kumuulia Mariam. Kuna maneno anayasema hapa, jiangalie. Kama sio wewe basi angekuwa bado anaishi. Na yule aliyesimama kati ya ushahidi wangu, hey, bado ataendelea kuwa kikwazo kwenye njia yangu. Sasa msichana asiye sahihi analipa kwa kazi yako. Umenipa kila kitu ninachokihitaji na bado nitakuhitaji. Kwa yoyote yule atakayesimama kati yangu na kile kilicho changu. Baada tu ya kuwa amemaliza kuzungumza hayo maneno, akaichukua bastola na kuiweka kwenye kile kisanduku, kisha akairudishia pale pale. Basi baada tu ya kumaliza kila kitu, akaondoka eneo la tukio. Tunatupa katika kituo cha polisi. Tunamwona Elishaba akiwa ni mtu mwenye huzuni sana. Anawaza kwamba ni namna gani anaweza kufanya ili aweze kutoka kwenye hili janga. Na hapa ndo tunatakiwa kujifunza jambo, si kila matatizo yanayokukuta yamesababishwa na wewe. Pengine ni watu wetu wa karibu wanaotuumiza. Lakini mimi huwa naamini kwamba kutokana na changamoto tunazozipitia zilizosababishwa na watu wetu wa karibu, pengine huwa ni daraja la kututoa sehemu mbaya na kutuvusha sehemu iliyo sahihi. Kwa hiyo siwezi nikakufuru, bali nitaishia tu kushukuru. Anyway, tunatoka kituoni, tunaletwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Kataria. Hapa tunamwona Fredi akiwa amekuja kuonana na Kataria. Akasema, Fredi, nimeshindwa kabisa kulala usiku mzima. Elishaba hajui hata jinsi ya kusema uongo. Kwa nini walisema amefanya jambo baya hivyo? Anasema yeye ni mpole na ni mkarimu, anaweza hata kulia akimkanyaga mchwa. Ninahisi kama nimemkosa kama rafiki yake, ningepaswa kumlinda vyema zaidi. Akauliza ni nini haswa kilimtokea? Nasikia kwamba walimchukua Elishaba. Fredi anasema kwamba polisi walikuja nyumbani kwake na kupekua vitu vya Elishaba. Kwa hiyo walipata skafu pamoja na gauni lake lililokuwa limefanana kabisa na lile ambalo lilikuwa kwenye video. Anamaanisha ile aliyokuwa ameivaa mhalifu. Kataria akasema hapana, hiyo wala sio kweli, na Elishaba hajui hata jinsi ya kujitetea mwenyewe. Na mnukuu anavyosema, ulimwengu huu ni mkatili wa mioyo mipole. Fredi akasema ndio maana nipo hapa ili tuweze kwenda kumuona. Kataria akasema bila shaka lazima atakuwa mpweke. Basi Kataria akaomba kwanza amalizie anachokifanya ili waweze kuondoka kwa pamoja. Basi moja kwa moja safari mpaka kituo cha polisi. Alikuwa ni Kataria pamoja na Fredi wamekuja kumuona Elishaba. Afande akawapokea mlangoni wakajielezea. Baada ya hapo akawa amewaruhusu.
Basi wazee moja kwa moja wakaelekea kwa ajili ya kwenda kumuona mtuhumiwa. Elishaba alivyomuona tu akaita Katalia, na akasema, oh dadangu, pole sana. Ninaapa, ninakujua wewe. Sijafanya chochote unajua. Akasema ndiyo, ninafahamu. Katalia akasema kwamba ninajua kuwa unaumia. Yaani ukisikia rafiki mnafiki, huyu namba moja. Sasa Elishaba aliyejawa huzuni, mwenye macho ya machozi, alimsogelea taratibu Fredi huku akimtizama. Alisogeza mikono yake taratibu mpaka kwenye nondo zilizowatenganisha. Fredi akaita, mpenzi wangu, sijali chochote mtu yoyote anachosema. Najua haukufanya, nitathibitisha hilo. Elishaba akasema kwamba lakini ninaogopa sana. Ninajua, ninajua, na kuahidi nitafanya kila linalowezekana ili kukutoa hapa. Nitakupigania, niamini. Ilitoka sauti ya kiume yenye maumivu ndani yake. Pale pale Fredi akanyanyua kichwa kisha akasema kwamba sikiliza, sitokuacha, sawa, nitakupigania kwa chochote nilicho nacho. Mara Katalia akaita, Fredi, tafadhali usikate tamaa, msaidie, hana mtu mwingine isipokuwa ni sisi. Akasema never, na kuahidi. Hey, muda umekwisha. Alikuwa ni askari. Fredi akatupa jicho kwa askari wa mbuzi huyo. Basi hakuna jinsi, ikabidi kuondoka, lakini kila mmoja nafsi yake inaumia hapa. Lakini baadaye Walker ndo amepata taarifa kwamba Elishaba ndiye aliyemuua mpwa wake. Sasa amekuja hapa pa kituo cha polisi kwa ajili ya kukiwasha. Kafika tu na kwanza kuliita jina la Elishaba. Elishaba anashangaa, lakini kwa bahati nzuri askari akawa amemzuia pale. Akaita Elishaba, kwa hiyo hapa ndipo unapojificha. Wakati huo askari anamzuia mjomba asije kuleta matatizo. Mjomba akachicharuka, ikawa mshike mshike, wakapelekana mpaka chini na askari. Mjomba alivyonyanyuka akasema kwamba umejifanya mwema mbele ya watu, lakini ndani umeoza. Nilikuamini, nilikuamini Elishaba, umenisaliti. Haya maneno yalimfanya Elishaba ajisikie vibaya mno, yani mwili na roho vyote vikawa vinaishiwa nguvu. Akamwambia ulitabasamu kwetu, wakati huo huo moyo wako umejawa sumu. Neno la mwisho akamwambia kwamba Mungu atakuadhibu na unastahili hilo. Hai. Lakini mwisho wa siku afande akawa amefanikiwa kumtoa Walker nje. Huku napo Fredi ndo anarudi nyumbani, akamkuta ndugu yake bana Yusuf pale pale, akaanza kumuomba msamaha Fredi. Akasema kwamba anajua kuwa nimekuumiza. Anasema kwamba halikuwa kusudi langu wala haikuwa nia yangu. Kila kitu nilichokifanya nilifanya ili kukulinda. Fredi akasema ulitaka kunilinda wewe, ulienda kumshtaki, ulilifikiria hilo? Mjomba akasema kwamba hakutaka kabisa kumwona ndugu yake akiingia kwenye huo upande ili aweze kuangamia. Lakini mwisho wa siku Fredi akamwambia mjomba kwamba anatakiwa tu kuondoka kwenye nyumba yake. Hai! Yusufu hakuliamini kabisa hili. Tena Fredi akasema sitaki tu kukutizama, ondoka sasa hivi. Hai! Yusufu akauliza yani kwa sababu ya hili? Akamwambia ondoka. Basi Yusufu ikabidi kuchimba. Sasa Fredi baadaye akiwa hapa, kumbukumbu zikampeleka mbali sana. Anakumbuka mara ya kwanza walipokuwa na Elishaba chumbani, na hii ni siku ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwenye maisha yake. Lakini leo hii Elishaba yupo nyuma ya nondo, mapenzi yao yameingiwa dosari. Basi bana, hiyo siku ikapita, lakini tunakuja kumuona Katalia akiwa amekuja nyumbani kwa Fredi, na leo amekuja kitofauti kabisa, kuanzia mavazi mpaka muonekano. Kwanza Fredi alivyomuona tu hivi, hey, hapana. Unaambiwa amekuja amekupigia kabaika shots yako. Hai. Fredi akasema kwamba ulisema kuwa kuna kitu unataka kuniambia. Ni kitu gani hicho? Katalia ikabidi asogee taratibu. Sidhani kama kuna mtu atachomoka leo hapa. Sasa ile ikafika advertise la kwanza tu, akakaa kwenye sofa kisha akamwekea mguu kati. Hai. Wakati huo Fredi haelewi kabisa kinachoendelea. Katalia akasema tulia, najua kuwa umeumizwa na mimi nipo hapa. Akasema hapana, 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 hapana. Fredi akasema uliniambia kuwa umesikia jambo la muhimu sana unataka kunionesha. Lakini Katalia amekuja tu kwa lengo la kumenywa. Hai. Lakini Fredi akawa anamzuia kabisa asifanye upuuzi wake. Katalia wala hata hakukoma, akawa anayafosi mazingira kwa nguvu. Pale pale Fredi ikabidi amtimue, akamwambia aondoke kabisa nyumbani kwake. Ile anaondoka hivi, oh, ha, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Hey, yani Katalia ameshtuka vibaya mno unaambiwa. Akasema kwa hivyo nadhani hii ni kweli. Hiyo ina maana kwamba Fredi alinikataa. Akasema oh, hapana, hakuna njia, hii ni ndoto tu. Basi anajishika mwilini mwake ili kuhakikisha kama ni ndoto, huku anapumua kinyama, anasema Fredi hawezi kunifanyia hivi. Sasa Fredi alichokifanya, aliamua kutafuta mwanasheria ili aweze kumsaidia kesi yake.
Basi akampatia ile video ili aweze kuipitia. Wakati ameipitia akauliza kwamba kwa hiyo uliipiga hii picha wewe mwenyewe? Akasema ndiyo. Sasa kila akiangalia ile video anaona kabisa kimo chake, wala akithibitishi kabisa kama ni yeye. Hakuona kabisa tatizo kwenye mavazi wala ile skafu. Anadai kuwa mamia ya watu wengi wanapenda kuvaa mavazi kama haya. Akasema hii video wala sio uthibitisho kamili, bali ni chanzo tu. Akamwambia waende kwa mpelelezi ili wakaliripoti hili jambo rasmi. Fred akakubali, kisha akasema kwamba tizama, ninampenda sana. Akamwomba afanye chochote kinachowezekana ili mradi tu aweze kumtoa nje, na akamwambia atampatia kiasi chochote cha pesa anachokihitaji. Mjomba akasema kwamba ninakuelewa, lakini akasema kuwa hawezi kuzichukua hizo pesa kwa sababu anachokihitaji yeye ni kusimama katika upande wenye haki, na kama hana hatia basi watafanya liwezekanavyo na watapambana ipasavyo, hakuna njia za shortcut. Basi mjomba baada tu ya kuwa amemaliza akaaga na kuondoka. Tunarudishwa moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Elisheba anajiuliza kwamba alifanya kosa gani mpaka anastahili adhabu kama hii. Anasema nadhani unaujua moyo wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Sijui chochote kuhusu hilo. Nilikosea wapi? Hai, ni maswali kichwani anajiuliza. Alikuwa akiwaza sana huku akizunguka maabusu. Mwili, nafsi na roho vyote vinachoka mjomba. Anasema kwamba pengine labda hii ni adhabu yangu, ningepaswa kukaa mbali na mapenzi. Majuto yanazidi kuzunguka kwenye akili yake. Akasema, e Mungu, kama nisingeweza kwenda kwa Fredi, basi ndugu yake asingeweza kunitizama kama hivi. Oh Mungu wangu, ningepaswa kumsikiliza Kataria. Alinionya kuhusu wanaume, kuhusu mapenzi, jinsi yanavyoweza kuleta matatizo. Aliendelea kulia akisema, kwa nini sikukusikiliza? Kwa nini? Alilia sana, lia sana kwa maumivu makali. Hai, mpaka anajikuta anajiumiza kabisa. Lakini mida ya baadaye Fredi pamoja na mwanasheria wake wakawa wametinga pale kituo cha polisi. Mjomba akamuuliza mpelelezi kwamba video hii ina umuhimu kwenye kesi yake. Alivyoicheki akasema ni mojawapo ya vipengele. Mjomba akasema kama unavyoona, hakuna utambulisho wa uso, hakuna alama za kipekee za mavazi, hakuna uunganiko wa urefu uliothibitishwa. CID akasema skafu hiyo imetambuliwa kuwa inafanana. Mjomba akasema sawa, lakini haimaanishi kuwa ni ya kipekee. Zaidi ya hayo, hakuna kiungo cha uchunguzi wa kitabibu wa eneo la tukio. Kwa hiyo akasema kwamba hili halipaswi kuwa ndio jambo la kuhitimisha. Fredi naye akasema kwamba alipiga video sawa, lakini hakumbuki sura iliyomo. Mpelelezi akasema atarudia tena kuzitizama zile picha. Sasa walichokifanya kesho yake, wakamtoa Elisheba nje ya chumba cha mahabusu. Wanachotaka kukifanya wamrekodi ili waweze kuunganisha yale matukio. Wakamwambia aanze kutembea ili wamrekodi. Basi Elisheba akafanya kama wanavyomwambia, akawa anatembea wakati huo CID anamrekodi. Anayafanya haya yote wakati huo akasimamiwa na afande. Kamaliza kurekodi ya kutembea, akamwambia akimbie, na kweli akafanya kama anavyoelekezwa. Just imagine, unapitia kitu ambacho hukupaswa kabisa kukipitia kwenye maisha yako. Hey, inaumiza eh? Lakini huku Kataria wamekutana na Yusufu. Anasema sasa ninaelewa, kwa hivyo ulikuwa sahihi toka mwanzo. Yusuf akasema ndiyo, sikutaka kuamini mimi mwenyewe. Anaonekana hana hatia. Hana hatia sana. Baadhi ya watu wacha giza nyuma ya nyuso laini. Kataria akasema sikuwahi kufikiria Elisheba angefanya jambo kama hilo. Nilifanya kila kitu kwa sababu ya kakaangu. Ni Yusuf anayezungumza. Mapenzi yamempofusha Fredi, ilinibidi nimfumbue macho yake hata kama ananichukia kwa hilo. Kataria akasema wewe ni kaka mzuri. Akasema ndiyo, lakini alinifukuza nje ya nyumba yake. Fredi alifanya hivyo. Kataria anashangaa. Lakini si ulikuwa unajaribu kumlinda? Mjomba akasema hivyo ndivyo mapenzi yanavyofanya kazi. Wakati mwingine hupoteza watu unapojaribu kuwaokoa. Mara punde Woka anafika, anashangaa kuwakuta wakiwa wamesimama wawili tu. Akakumbuka jinsi mshikaji alivyokuwa amekuja kwake na kumtafuta Kataria, kuna kitu alikuwa anataka kuzungumza naye. Mjomba akajua kabisa bila shaka huyu ananizunguka, we hacha mfuate. Akafika na kumkwida, akataka kumweka, akamuuliza unataka nini hapa? Hey, mapenzi yana nguvu mjomba. Ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na mpenzi wangu? Yusuf akasema hakuna kitu kama hicho, niache. Mjomba akamwachia akamwambia aya, jielezee. Akamwambia ni kuhusu mpwa wako. Hai! Waka akauliza, unajua nini kuhusu mpwa wangu? Anasema siku ya kifo chake alimpiga picha huyo mtu akiwa anakimbia eneo la tukio. Waka akamuuliza ulichukua? Akasema ndiyo, nilifanya hivyo. Polisi waliniambia niwasaidie kwa siri kwa sababu nilishuhudia sehemu yake, na kulingana na kilichotokea nilimshuku Elisheba. Kwa sababu yupo na ukaribu na mpenzi wako, ndiyo maana nilikuja kuomba msaada kwa Kataria kwa mara ya mwisho. Voka akasema samahani hata hivyo, kwa sababu hakujua kabisa kama jamaa alikuwa na msaada mzuri kiasi hicho. Yusuf amemaliza kujielezea, akaamua kung'oa.
Anyway, tunatupa moja kwa moja mpaka kituo cha afya, kituo cha polisi. Wakawa wanajaribu kuoanisha yale matukio, yani lile tukio ambalo wamelirekodi kwa sasa hivi na lile tukio ambalo lilitokea kule kipindi kile. Mjomba akawa anatizama yale matukio akasema, hapana. Mbona huyu mtu anaonekana ni mrefu alafu pia ana mwili? Sasa kila wakijaribu kuzisogeza hizi picha, mjomba anaona kabisa haziendani hata kidogo. Mpaka huyu afande wa nyuma akawa anasema kwamba nadhani atakuwa hana makosa. CID akasema ilikuwa inatosha kumshika. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Nataka uzito wa ushahidi huu upunguzwe na uchunguzi uongezwe. CID akasema kwamba tutapitia tena ratiba ya matukio. Basi tunatupa moja kwa moja mpaka kwa Katalia. Katalia akiwa hapa alikuwa na kile kisanduku chake pamoja na ile bastora. Sasa akiwa ameshika ile bastora mikononi mwake, mara Yusuf akatokea pale, si akamwona, hey, ikabidi arudi kwa nyuma. Alijificha hapa kwenye kona ya ukuta ili aweze kutizama kwa uzuri kabisa. Aamini kabisa kile anachokiona. Yule aliyemwamini ndio Idi Amini sasa. Hey, alichoka, choka, choka mbaya mjomba. Akabaki tu kwenye alama ya mshangao. Katalia. Sehemu ya 4 inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell la kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.